Ni katika mwendelezo wa updates na taarifa mbalimbali kutoka Kala TV, na kusisitiza kama hauja subscribe basi bofya kitufe cha kengele subscribe, kisha ili usipitwe na chochote basi turn on notification ili ufahamu nini ambacho kinaendelea, ikiwemo mastori bomba kama haya ambayo inakuletea. Sasa Waswahili wanasema Mungu sio wa kujaribiwa na Mungu huwa hapingwi. Huu ndio miongoni mwa misemo maarufu sana ya Waswahili ambayo inatumiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo lilionekana kutoweka au kutowezekana kisha baadaye likawezekana. Hii yote inakuwa ni mipango ya Mungu kuwezesha jambo ambalo ni ngumu. Kwa hiyo hata wewe ambao umekata tamaa kufuatia jambo fulani, hebu mtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye atatimiza kile ambacho wewe unaona ni kigumu kwa upande wako. Sasa kwa nini nimezungumza hivyo? Na mpaka sasa ni takriban miezi 8 iliyopita, hadithi ya kijana Nsanzimana Elie mwenye umri wa miaka 21 kutoka kusini mwa Rwanda alipeperushwa na kituo cha Afrimax na kusambaa karibu dunia nzima kuhusiana na taarifa zake. Nsanzimana, kijana aliyekuwa akiishi msituni, na kutokana na muonekano wa sura yake alikuwa akitaniwa na watu wengi wa kijiji chake wakimuita nyani au sokwe. Lakini baada ya hadithi yake kuchapishwa Februari, aligonga vichwa vya habari na kuwavutia Wasamaria wengi sana ambao ni wema kuhusiana na maisha yake, na mwisho wa siku wanasema game change, maisha yake yamebadilika. Maisha ya Elia sasa yamebadilika baada ya kupokea misaada kutoka kwa Wasamaria wema kwa kujengewa nyumba mpya na kuishi sehemu nzuri. Kwa sasa anatajwa kama mtu maarufu au star na huvalia suti za gharama kwa kweli, huku akiwa na mashabiki wengi, yani kila anapoonekana tu barabarani kila mtu anataka kupiga picha naye. Umeona yule nyani ambaye alikuwa anaitwa Sokwe, leo kila mmoja anataka kupiga picha naye. Kwa hiyo hata wewe ambaye sasa hivi unatazama Kala TV usikate tamaa, amini kwamba kwa lile ambalo unaliwaza basi litawezekana tu kama utakuwa na nia pia ya kulifanya hilo jambo. Sasa katika moja ya mahojiano katika kituo kimoja cha habari, mama yake Elia alisema kuwa mvulana huyo ndiye alikuwa jibu la maombi yake baada ya kukata tamaa kabisa na kusema kuwa hawezi tena kupata watoto baada ya kupoteza watoto takribani 5, na mtoto wake huyu hakuwa na uwezo wa kuzungumza na alikuwa na ugumu wa kusoma. Elie alipelekwa shuleni kufunzwa jinsi ya kuishi na watu baada ya miaka mingi ya kuishi msituni. Ama kwa hakika Mungu si mzee mkumba. Mungu anaweza kutimiza lolote lile ambalo linawezekana kwenye haya maisha. Kwa hiyo wewe amini kwamba. Kwa hiyo sasa Elie ni mtu ambaye sasa hivi anapiga shule, anaendelea na masomo yake kama kawaida, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ile hadithi ambaye watu huwa wanasema haiwezekani imewezekana kwa Elie. Ukirudi nyuma kidogo katika hadithi ambayo mama yake alizungumza ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanamtenga, watu wengi sana walikuwa wanamkimbia, lakini walikuwa hawataki kucheza naye. Lakini sasa hivi akipita mtaani ni watu ambao wanaomba selfie na maisha yanaendelea. Yote kwa yote ni kwa sababu tu tayari ameshapiga hatua na kuondokana na zile changamoto ambazo zilikuwa zikimkabili. Kwa hiyo amekubaliana na hali halisi na mwisho wa siku ameelewa kwamba watu ni nini ambacho walikuwa wakimdhania, lakini ndicho ambacho anapambana nacho, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani siku zote kufanikiwa kwenye maisha yako, nawe pia una cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kukaza, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu ili atimize kile kitu ambacho kinaendelea. Mungu sio mzee mkumba. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, na kusisitiza kama hauja subscribe Kala TV basi bofya kitufe cha subscribe tuwe sambamba kwa mastori yote ambayo yatakuwa yakiendelea.